Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa, na leo nakukutanisha na mvua nyekundu ya maajabu kweli. Ilitokea mwaka 2001. Mvua hii ilinyesha mvua nyekundu huko India, yani ni mvua nyekundu kabisa, mvua ya damu katika mji wa Kerala nchini India. Licha ya wataalamu wa hali ya hewa na wanasayansi kadhaa kufanya uchunguzi, lakini hawajawahi kuja na majibu ya uhakika mpaka leo. Walisema ilisababishwa na vumbi la jangwani, yani hii mvua nyekundu eti ilisababishwa na mvua ya jangwani. Kwa upande wao, kituo cha mafunzo ya sayansi cha dunia CESS wakasema kwamba inawezekana hali hiyo ilisababishwa na chembechembe nyekundu zilizotokana na kimondo kulipuka huko angani, japo baadaye wakaja kukanusha wenyewe kwamba si kweli. Kwa upande wake, mtaalamu wa hali ya hewa wa India anaitwa Shashishisha Dharan Pillai alikuja na majibu ya ajabu kwamba mvua hiyo nyekundu ilitokana na volkano iliyokuwa ikilipuka huko Japan. Sasa tunajiuliza hapa, iliwezekanaje wakati India na Japan sio nchi ambazo zinapakana? Wataalamu wengine waliamini kuwa ilitokana na vumbi jingi la majangwa huko Saudia, lakini hakuna jibu la uhakika lililotolewa mpaka sasa kuhusiana na mvua hii ya ajabu yenye rangi nyekundu ambayo ilinyesha India mwaka 2001. Hakuna jibu kwamba ilitokana na nini hii mvua nyekundu. Wakati jibu la mvua nyekundu bado hakuna, jiandae hapa hapa kwenye hashtag usichukulie poa. Siku moja nitakuletea kuhusiana na mvua ya chura ambayo iliwahi kunyesha pamoja na mvua ya samaki. Mimi naitwa Zungu, hapa ni Wasafi FM. Hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.